Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Marioo, Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Harmonize bana kutia neno. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond usiku wa kuamkia leo, kwa maana kwamba saa 6 usiku Diamond bana aliachia video remix ya nyimbo yake julikana kwa jina la Komasava akimshirikisha bwana mkubwa Jason Derulo bana kutoka Marekani. Sasa watu wamezungumza mengi sana kwenye hii video ya mzee mzima Diamond Platnumz, ukianza na mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za bwana mkubwa Diamond, wamemsifia sana mzee mzima Diamond kusema kwamba Komasava hii video remix bana kiukweli imevunja rekodi kubwa sana, kwa kwamba hakutotokea nyimbo yoyote hapa nchini Tanzania ya video ambayo itavunja rekodi kama iliyovunja Komasava, kwa maana kwamba Diamond bana location ya Komasava bana imeonekana kwenye video ni zaidi ya nchi tatu mashuhuri duniani, tukianza na Ureno, Ufaransa na baadhi ya maeneo ya Dubai, kwa maana kwamba ni nchi mashuhuri sana, kwa maana kwamba hakuna msanii yeyote hapa nchini Tanzania mwenye uwezo wa kwenda kushuti kwenye hayo mataifa. Kwa hiyo Diamond bana kiukweli amefanya poa sana na kiukweli ameweza kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania, mpaka mashabiki kufika mbali zaidi kusema kwamba Diamond bwana, ukweli ni kwamba hakuna msanii yoyote hapa nchini Tanzania ambaye anaweza kushindana na mzee mzima Diamond katika masuala ya ubunifu, lakini pia katika swala zima la kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu. Hiyo Diamond ataendelea kubaki namba moja hapa nchini Tanzania mpaka pale ambapo atakapotokwa na uhai. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekifanya mzee mzima Diamond cha kuachia remix ya video ya Komasava, na mashabiki kufika mbali zaidi kusema kwamba hiyo tu ni remix. Je, akija kuachia official video ya hii Komasava itakuwa baraa tupu? Ni kitu ambacho wamekizungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za mzee mzima Diamond kwa hiki ambacho amekifanya usiku wa kuamkia leo. Sasa baada ya mashabiki bana kuzungumza haya, kumetokea na maneno mengine kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa hawapendi kile ambacho amekuwa akifanya bwana mkubwa Diamond, lakini pia bidada Mange Kimambi all the way from Marekani na pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa kama vile hawapendezwi na kile ambacho anakifanya Diamond, kusema kwamba Diamond bwana amezungumza masuala ya ubunifu, lakini kwenye hii video remix ya Komasava hakuna ubunifu wowote ambao umeonekana humu ndani, kwa kwamba imeonekana tu kile ambacho amekuwa akifanyaga siku zote ndio amekirudia humu ndani, kwa kwamba hata mavazi ambayo amekuwa akiyavaa yamekuwa ni yale yale, miondoko ya Kimasai Diamond aisha kuvaa kipindi fulani hivi wakati anapokea tuzo, na tuzo hiyo yenyewe aliikosa, na wengi kufika mbali zaidi kusema kwamba Diamond bwana, swala la hii video ya Komasava mwanzo tu inapoanza inataka kufanana na video ambayo aliimba kipindi kile ambacho kilikuwa alifanyia video yake Arusha huko, ambapo alimzungumzia mdada fulani hivi ambaye naye pia alitrend sana kwa mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba ni nyimbo ambayo ameigia yale maudhui ya ile nyimbo yake ambayo amekuwa akiimba kipindi fulani hivi. Ni kitu ambacho amekizungumza baadhi ya mashabiki kuizungumzia hii nyimbo ya Komasava ambayo Diamond Platnumz ameimba na kusema kwamba maudhui ya hii nyimbo ametaka kuiba kwenye hivyo vipande vya hiyo nyimbo yake ambayo ameimba. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya hizi vuta nikuvute baina ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za mzee Diamond hii Komasava video na kusema kwamba video ya Komasava remix kiukweli haina ubunifu wowote, lakini mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Diamond wamesema kwamba ni video ambayo kiukweli imefanya makubwa kwa sababu ameona mataifa matatu kwenye hii video ambapo hakuna msanii yoyote ambaye anaweza akayafanya hayo. Sasa baada ya mashabiki bwana kuzungumza haya, baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania nao pia wamepata wasaa kuzungumzia hii video ya Komasava kwa namna ambavyo wamefikiria wao. Alianza mzee mzima Marioo CEO kutoka Bad Nation alizungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba Diamond kwenye hii nyimbo ameupiga mwingi sana. Ukweli kusema brother umefanya poa sana na kiukweli umeupiga mwingi kwa kunishusha mimi kutoka kwenye trending namba 1 ya Hakuna Matata video na kusimama wewe mwenyewe. Ukweli ni kwamba Marioo ameamua kuzungumza ukweli wake kutoka moyoni kwa sababu yeye mwenyewe siku ya jana aliachia video yake ya Hakuna Matata na pia ilikuwa ni one trending huko YouTube, lakini baada ya Diamond kuachia hii video ya Komasava aliweza kuishusha video ya mzee mzima Marioo. Kwa upande wa Marioo bana, imeonekana kwamba amemnyanyulia mikono mzee mzima Diamond na kusema kwamba ameua humu ndani. Sasa kwa upande wa mzee mzima Harmonize CEO kutoka Konde Music World bana, amezungumza kwa namna ambavyo anaelewa na kusema kwamba hakuna ubunifu wowote ambao ameufanya humu ndani, na kama nilivyozungumza tu kipindi fulani kwamba mbwembwe ni nyingi, lakini humu ndani kitu ambacho atakuja kukifanya sio kitu ambacho Kinachoonekana kama alivyokuwa anazungumza. Kwa hiyo mazungumzo na vile ambavyo vimeonekana humu ndani ni vitu viwili tofauti. Tunaachia video ya Sensema siku zijazo, kwa maana kwamba hatutakaa hata siku tatu, tutaachia video ya Sensema na tutakuja kuona kwamba Sensema na hii Komasava ambayo anajiita kwamba imefanya makubwa, kipi ni video bora. Na sisi Sensema location tumeifanyia humu humu Tanzania. Sasa tuone yeye aliyehangaika kujisumbua kupoteza pesa kwenda kufanya Komasava huko nje za nchi za wenzetu, kutangaza nchi za wenzetu, na sisi tumeutangaza Tanzania yetu. Tutakuja kuona ni nani ambaye ameua humu ndani. Kwa hiyo mzee mzima Harmonize ameamua kulizungumza ili kuweka wazi kusema kwamba Sensema itakuja kuwa tisho kubwa, kwa sababu location yao amefanyia humu Tanzania, na wale ambao wanasema kwamba Diamond anapeperusha vizuri bendera nchi yetu Tanzania, kwa nini asifanyie location zake humu ndani? Amekuwa ni mtu ambaye akienda kutangaza nchi za wenzetu, kwa maana kwamba tuliona Ufaransa humu ndani imetangazwa, ule mnalo wa Ufaransa umeonekana humu ndani, kwa maana kwamba ametangaza nchi ya Ufaransa, lakini pia tumeona Dubai ametangaza Dubai, lakini vile vile tumeona baadhi ya nchi nyingine mfano Ureno humu ndani imekuwepo. Sasa hizo nchi sio za kwake, hizo nchi hazimtambui Diamond. Kwa nini ameenda kuzifanyia masuala mazima kama vile kutangaza utalii wa hizo nchi? Ni kitu ambacho Harmonize amekizungumza kwa namna ambavyo ameelewa na kusema kwamba hakuna ubunifu wowote, watu wakae wasubiri Sensema imefanywa humu Tanzania na itaonekana kwamba ni bora kwa sababu amepeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa upande wa Rayvanny, Vanny Boy naye pia ameunga mkono kauli ya mzee Harmonize na kusema kwamba hakuna chochote ambacho kimefanyika humu ndani, wakae wasubiri Sensema yao itakayokuja kuwa tishio ambayo amefanya audio na mzee Harmonize, na wamesema kwamba wataachia video soon as possible, kwa maana kwamba walikuwa tu wakimsubiri Diamond aachie video ya Komasava ili wao nao waje kuachia video ya Sensema, alafu watu wazishindanishe hizi video mbili tuone kwamba ni yupi ambaye atakayekuwa amefanya poa juu hiki ambacho kimezungumzwa kwa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii. Na kumbuka kwamba hivi sasa bwana Rayvanny na Harmonize wameungana kutengeneza mazingira ya kurusha vita kwa mzee mzima Diamond, ndio maana kila ambacho anakifanya Diamond hawataweza kukiunga mkono hata siku moja, na wao wameendelea kusisitiza kusema kwamba watu wakae mkao wa kula Sensema video soon itaachiliwa. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea? Unadhani kwamba Harmonize pamoja na mzee mzima Rayvanny walichokizungumza unakiunga mkono cha kusema kwamba Diamond amekuwa akitangaza utalii wa nchi za wenzetu, kwa maana kwamba imeonekana Ufaransa, imeonekana Ureno, imeonekana Dubai, kusema kwamba hizi nchi zote sio nchi ambazo Diamond anaishi, lakini ameamua kwenda kuwatangazia wenzetu huko. Ameacha kushuti kwenye location za nchi yetu ya Tanzania, ambapo naye pia angeweza kutangaza utalii wa nchi yetu ya Tanzania. Unaungana na hiki ambacho amekizungumza Harmonize na Rayvanny, au unaungana na wale mashabiki ambao wanasema kwamba Diamond bwana kwenye hii video ameua kwa sababu amevunja rekodi baada ya nchi nyingi kuonekana, ikiwemo nchi za wenzetu? Hem, drop ya comment hapo chini tutaona video. I hope mmeenjoy juu hichi ambacho nimekusogezea kumhusu Diamond na video yake ya Komasava Remix. I hope mmeenjoy. Kama hapo nilivyokuambia, fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambako na trend Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.